Welcome to the program. And residents of Njoro in Nakuru County are still reeling in shock following the discovery of a body of a girl who had been reported missing for one day. Mercy Mureithi, a grade 6 pupil at Sinendet Primary School, left home on Monday morning for school but never returned home in the evening. Her body, which showed signs of strangulation and defilement, also had one of her eyes gouged out. Ken Gashuhe reports.
A somber mood engulfed Lare village in Njoro, Nakuru County after the body of Mercy Mureithi, a grade 6 pupil, was found dumped in this farm with her school bag lying nearby. Mercy's father reported her missing on Monday evening after she failed to return home from school.
Na wakaenda kwa shosho wa mtoto na hawakumpata. Ndipo wakati tuliongea nikawa ni siku sana, nikamwambia aende alale, alafu asubuhi mapema aende shuleni aone kana kwamba mtoto ameenda kulala na rafiki yake.
The father visited the school on Tuesday morning, confirming his worst fears. A frantic search by the locals landed them to her school bag in a thicket and her lifeless body in this maize plantation, defiled and murdered.
Wakati tulifika tuliona mwili ilikuwa imetobolewa jicho upande wa left, na tukaona ya kwamba ameweza kunyongwa na kupigwa kichwa pia upande wa left, lakini mengine tukasema ya kwamba daktari ataenda kuangalia aweze kutupa ripoti.
Na mtoto huyo hakuwa mgonjwa, ni mtu alimfanya hivyo. Sasa tunalaani hiyo kitendo.
Tunataka kuona serikali yetu ikitenda kitendo.
Tunataka haki yetu na tunatafuta haki yetu leo na leo.
They also blame the poor condition of this road, which has turned bushy and created a hiding place for criminals.
Tunajua kwamba tumeona vituko nyingi kama hizi, kisha baada ya mikondo kidogo jambo hilo linapotezwa na inakuwa hivyo. Kwa nini isirudiwe siku ingine? Hatutakubali tena kuona kitendo hiki kikifanyika. Kulea mtoto afike kiwango cha grade 6, it is not a joke.
Wakora tunawajua, wanakuja tu, wanaidwa siku mbili, tunasikia tena wamewachiliwa. Hii kitendo tujai kuisikia kwa Lare, lakini imekuja tu sasa machoni metu.
The incident comes at a time when such killings and disappearances of children and women in Nakuru are on the rise. Ken Gashuhe, KTN.
And away from that, a rare funeral.